Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars usiku wa jana Ijumaa imefanikiwa kuibuka mshindi wa tatu katika michuano ya kombe la Cosafa 2017 baada ya kupata ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Lesotho nchini Afrika Kusini. Magoli hayo yaliyofungwa kwa mikwaju ya penalty baada ya mechi kumalizika dakika 90, timu hizo zikiwa hazijafungana. Katika mchezo huu uliochezwa katika uwanja wa Moruleng, kipa wa Taifa Stars Said Mohamed alifanya kazi ya ziada kuokoa mashuti mengi ya washambuliaji wa Lesotho waliokuwa wanalisakama lango la Stars kwa kipindi kirefu cha mchezo. Muhammad pia alipangua mkwaju mmoja wa penalty. Taifa Stars ilikuwa ya kwanza kupiga penalty kupitia Shiza Kichuya ambaye shuti lake liligonga mwamba na kupaa. Hata hivyo, Lesotho nao walipoteza penalty mbili ambapo moja iligonga mwamba wa pembeni na kutoka nje huku nyingine ikiokolewa na kipa wa Stars Said Mohamed. Vijana wa Stars walifunga mikwaju ya penalty ni Himid Mao, Simon Msuva, Abdi Banda huku Alpha akimalizia mkwaju wa mwisho na kuipa furaha Stars. Taifa Stars imeingia kwenye kusaka nafasi ya tatu baada ya kufungwa na Zambia goli 4-2.